Nenda kamwambie. Sijaongea na wewe, mimi naongea na taarifa hapa.
Naitwa Pastor Daniel Mgogo. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTVTANZANIA.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Sisi tuna bifu ya ukweli, sio bifu ya uongo uongo. Sisi hatuna unafiki. Na hatutaki unafiki. Kwenye ukweli tunasema ukweli, na kwenye uongo tunasema huu uongo. Maneno yanakuwa mengi, mziki unakuja mwaka mzima unafika utoi tango ngoma moja. Tunakuelewaje wewe msanii?
Ni nani huyo? Hebu nipe kidogo nido.
Siwezi kumsema, mimi ni mtu mkubwa sasa, siwezi kumsema. Lakini huwezi kumweka Burna Boy na Diamond ukasema Burna Boy anafaa, wewe hufai. Yaani baba ataendelea kuwa baba. Ndio maana juzi nilikuwa nimenyamaza kimya, nilitaka niingie kwenye mitandao ya kijamii nizungumze neno moja tu. Moja tu. Diamond amekuja kutoboa 2009, tukataa hilo. Katoboa 2009. Na nani kamwambie? Tunalijua hilo. Lakini Diamond ana vionjo ambavyo sisi washabiki tukikaa na wake zetu tunasikia raha. Hata ukituambia meza tukalipe 200,000 tunalipa.
Mondi huyo, Mondi huyo, Mondi huyo.
Mondi ana vitu vyake. Nenda kamwambie aha, navompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaonyesha. Yani unajua unasikiliza nyimbo inaingia kwenye moyo.
Kijana huyo wa Mzee Nyange huyo, kijana Mzee Nyange huyo.
Yeye ni kijana wa Mzee Nyange, tunamshukuru. Anakupa kitu kinaingia kwenye moyo. Ndio maana nikasema nyamaza, umezungumza wewe. Nyamaza, umezungumza, nimekupa ruksa. Umeelewa vizuri eh? Unazungumza kitu kinaingia kwenye moyo, unakisikia. Umeelewa rafiki yangu mtu wa media? Yaani ndio maana sisi wengine sio watu sana wa kujulikana. Mimi naitwa Gift. Sijulikani sana Buguruni hapa ndo wananifahamu. Mimi Buguruni unanipata vizuri hapa. Sawa? Lakini nikwambie kitu. Kwenye ukweli uzungumzwe ukweli. Mtu anakupa nyimbo unasikia radha. Huwezi kumkimbia msanii huyu. Mbosso anakupa nyimbo unasikia radha. Rayvanny anakupa nyimbo unasikia radha. Zuchu anakupa nyimbo unakaa. Mtoto wa kiume kama kinywaji unaagiza.
Zuchu mtoto wa Mama Khadija Kopa, Mama Mipasho.
Mama Khadija Kopa. Mimi ningemwahi kumuona ningemwambia mama umezaa. Yaani umezaa, si wengine tunatamani tungepata watoto kama hao. Lakini umezaa mama. Lakini pia Diamond ana msaada mkubwa kwa huyo Zuchu kufika ile hatua ya pale. Leo usimkashifu kwenye mtandao ukawaharibu jamii. Kwa sababu mambo ya mtandao unapozungumza nayo neno unakuwa unaiharibu jamii. Mimi sidhani Diamond kama anakashfa hizo. Ila kisaikolojia unapomkashifu sana ni kumtoa kwenye psychology ya kazi yake. Kwa sababu kazi yake inatumia skills. Kazi yake inatumia akili, inatumia muda wa kukaa kupanga, inatumia muda wa kuandika. Usanii sio masiala masiala. Sikwambie mtu tu mimi msanii, mimi msanii, hakuna cha usanii. Sasa kuja talipa viingilio vyetu afu tuletee ubabaishaji ba taribu show pale. Kwa hiyo kuna shida. Usanii ni jambo kubwa. Usanii sio masiara masiara.
Sawa, ukiangalia maoni yamekuwa mengi sana kwamba mziki wa Diamond Platnumz huwezi kukaa ukaangalia na watoto. Wewe unaonaje?
Diamond anafanya mziki wa kimataifa. Si unanielewa? Tofautisha mziki wa kimataifa na tofautisha mziki wa kawaida huu wa kijamii. Ukisema mziki wa kimataifa manake tunafanya mziki kama Nigeria wanavyofanya. Angalia mziki wa Nigeria, angalia Davido anavyofanya. Angalia Wizkid anachokifanya. Hao ni wanamuziki na kuambia wa kimataifa wanafanya show Marekani. Wanarudi mara moja Nigeria. Wiki ijayo yuko Marekani. Anaeleweka mpaka Marekani. Ni wanamuziki wa kimataifa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo huwezi kumfananisha na mwanamuziki yoyote yule. Umeelewa vizuri?
Kuna siku chache zimepita jamaa anaitwa Ostaz Juma na Msoma. Ostaz Juma na Msoma alisema kwamba kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuingia kwenye game amekuja kuua wasanii wote ambao walifanya muziki wa Bongo Flava zamani. Wewe unaona kweli Diamond amekuja kuua wasanii wa zamani mpaka sasa hivi hawasikiki, anasikika yeye tu?
Sio kusikika wala asikiki. Diamond hajakuja kuwa wasanii wa zamani hapa. Tusitafsiri vibaya. Ndio maana nimesema hivi, kuna maneno wanaongea kaka zetu.
Kwanza nimemheshimu kaka zetu wanakosea. Usimwambie mwanamuziki kama yule anakuja kuua wasanii kwa sababu kaja yeye kuna mtu asikiki. Kuna msanii wa zamani alikuwa anaitwa Jafari. Aloimba tuko bize kimya. Usanii unataka uwe serious na kazi. Unapokuwa kwenye kazi kuwa serious. Yaani unapokuwa kwenye kazi kwamba nao sasa I'm going to sing. Sing, imba uonekane. Sasa unaimba alafu maneno yanakuwa mengi, mziki unakuja mwaka mzima unafika utoi ngoma moja. Tunakuelewaje wewe msanii?
Ni nani huyo? Hebu nipe kidogo nido.
Siwezi kumsema mimi ni mtu mkubwa sasa, siwezi kumsema. Mimi siwezi kusema wasanii wala nimesema tu kwamba hilo neno nalokuambia wasanii wanatakiwa wawe very serious na kazi. Wewe msanii unajulikana toka 2003, 2001 tunakujua unaimba. Leo umepotea uonekani kabisa. Tunasemaje?
Umezeeka.
Kwa maana wewe hujakuwa umeimba kwa muda huo wa miaka 9 au kwa muda wa miaka 5, Diamond amekuwa. Kwani Diamond umeenda kumuomba msaada akakunyima? Umemfuata pale ukamwambia na mimi msanii wa zamani, naitwa hivi, naitwa hivi. Kuna wasanii wapo. Kuna Ichibaba huyo hapo bado anaendelea kuwika. Yuko na Harmonize na wanaendelea kufanya vizuri. Piga ngoma na nani huyu nani?
Awilo.
Awilo. Ngoma inalipa, inafanya vizuri, ngoma nzuri. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tusizungumze maneno ya kugombanisha wasanii.
Sawa sawa sawa. Bwana, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz. Labda neno lako la mwisho sasa kwa Diamond Platnumz, mtoto wa Mzee Nyange huyu.
Mimi namwambia tu mtoto wa Mzee Nyange awe na bidii na kazi zake.
Ya, tuangalie pale.
Awe na bidii na kazi zake na maisha yake yaendelee. Maneno maneno aliwahi kusema, maneno maneno tumeyazoea. Yaani ina maana tushazoea kuongelewa ongelewa kawaida. Hata sisi wana Yanga na wana Simba tushazoea vurugu zetu wenyewe. Ushaelewa? Kwa hiyo maneno ni kawaida kwa mwanadamu. Usiogope maneno. Mimi namuombea kila laheri afanye mziki wake, na wao wasanii ambao wanataka hivyo watakuwa wamfuate wakakae. Yule kashatoka. Yule kashanyanyuka, yuko juu. Huwezi kumfananisha na mwanamuziki wa chini. Sawa? Ana uwezo wa kumshauri mtu, ana uwezo wa kumsaidia mtu hata kifedha. Sio issue ya hivi tu. Kwa ni wasanii ambao wanakuwa kujenga unit. Wao wanakuwa wajenge mipango, tufikie hatua anachukua wasanii wenzake anaondoka nao kimataifa, Nigeria, South Africa, Sweden, wanakwenda kufanya show, wanaeleweka jamaa kutoka hapa, kutoka Tanzania bwana. Hayo ndio maisha tunayotaka Tanzania.
Sawa, lakini Diamond Platnumz zile pete zile mzee zinatia mashaka hivi. Pete za Diamond.
Pete hata mimi navaa kaka, achana na maneno ya watu bwana wewe. Pete hata mimi navaa.
Wapi, mbona huna bro?
Mimi siwezi kuvaa saizi kwa chumbani kwangu, lazima niziweke na mipango yangu nayo. Pete zisikuumize kichwa, kambua si huyu mchawi, si fulima, hakuna hivyo vitu bwana wewe. Achana na hizo biashara. Pesa pesa tu. Mungu akikuletea pesa wewe una pesa, pesa unayo. Hakuna kubabaisha Tanzania hii. Pesa ikija ya kwako ya kwako kaka. Si umeelewa? Nimemaliza mimi. Nenda kamwambie. Sijaongea na wewe, mimi naongea na taarifa hapa.
Naitwa Pastor Daniel Mgogo. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTVTANZANIA.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.